Kabla sijazungumza yangu moja, ningependa kumkaribisha ndugu yangu Majority Leader ambaye amekuja ili aweze kuwasalimia. Ndugu yangu Majority Leader Kimani Ichung'wah, karibu.
Asante, asante Senator. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Prime Cabinet Secretary na wananchi wa Narok, hamjambo? Hamjambo tena? Asante sana Mheshimiwa Rais, nashukuru kuweza kujumuika pamoja nawe na hawa wananchi wa Narok kwa uzinduzi rasmi wa ujenzi wa reli ya SGR. Na Mheshimiwa Rais, unakumbuka miaka michache iliyopita wakati Phase 2A ilijengwa ikafika hapa Suswa pale karibu duka moja, Wakenya wengi walisema ile reli imejengwa ikawa a railway to nowhere, lakini kufuatia wewe kushika serikali ukatuambia uchumi ikiwa bora na ukiweza kurekebisha mashida ambayo ilikuwa hapo ya uchumi, the railway to nowhere will get somewhere. I thank you, Your Excellency, because today we are here to witness the railway to nowhere now getting somewhere. And it's not just going somewhere, it is completing the connectivity of this railway to be able to offer value not just to the people of Narok County and the hinterland of the greater western part of our country, but also the East African region as a whole. Hii reli, Mheshimiwa Rais, haitasaidia tu hawa wakazi wa Narok County, itasaidia wakazi wa Bomet, wa Kericho, Kisumu, all the way kwenda Western na kusaidia mpaka majirani zetu nchi za Uganda and the other landlocked countries in the Greater Lakes region. Kwa hivyo hii reli ni infrastructure muhimu sana, sio tu kwa uchumi wetu, lakini kwa uchumi wa eneo letu la Afrika Mashariki. Na tunakushukuru Mheshimiwa Rais, sababu miaka 3 iliyopita wakati uliambia Wakenya ya kuwa uko tayari na uko na mpangilio wa kazi, sio tu wa kuinua uchumi wetu mahali ulikuwa umezorota, lakini pia kuweza kukamilisha miundo msingi nyingi ambayo ilikuwa imekwama kama hii reli na barabara ambazo mwaka mmoja uliopita umeanza ujenzi wa barabara ambazo zilikwama zingine miaka 5, miaka 6 iliyopita. And Your Excellency, mimi nataka nikushukuru, najua leo sio siku ya siasa, sababu umekuwa ukisema uko na mpango wa kazi, uko na sera na uko na ajenda ambayo unaendesha ya kukuza uchumi na kuboresha maisha ya wananchi. Wale wengine umeambiwa watafute sera, wameshindwa kutafuta sera, wakaingia kwa siasa ya matusi, na nimesikia yale Mheshimiwa Kitilai amesema hapa. Lakini Mheshimiwa Rais, nataka nikuombe leo, wale watu wa matusi hao utuachie, hao utuachie hao. Mheshimiwa Rais, kama wanataka kukufanya ajenda, sisi ndio tutawafanya wao na wao wakuwe ajenda ya Wakenya. Wale ambao waliua watu wakatupa kwa mito, tutawaambia Wakenya. Nilisikia mwingine, sio msichana mmoja ameua, wasichana ni wawili, anasemekana ameua. Na hao ndio watu sasa wanaleta matusi. Na nashangaa Mheshimiwa Rais, najua Jumapili itakuja na sisi wote wa Kristo tutaenda makanisani, na najua hata viongozi wetu wa dini wataingia kwa hii utaratibu ya kutusomea. Lakini haiwezi kuwa, Mheshimiwa Rais, wakati unaongea ndio wengine wanaamka, lakini wakati wewe unatukanwa hawaoni makosa wewe ukitukanwa, na wewe ndiye kiongozi wetu wa taifa. Heshima ni njia mbili, uniheshimu ni kuheshimu wewe, lakini huwezi sema sababu naona wengi wameingia kwa utaratibu ya kukosoa, sababu umeambia watu ukweli. Wewe umeitwa mwizi, umeitwa majina, hakuna jina, hakuna matusi hujaitwa. Sijaona civil society wakisimama Kukemea wale ambao wanakosea heshima ofisi ya rais. Hata kama humheshimu William Ruto, heshimu ofisi ya rais. Lakini sasa naona civil society wameamka, najua watu wa kanisa wataamka na wengine wengi wataamka. I want to say if we are to respect each other as leaders, it must be a two-way traffic. Na najua Mheshimiwa Rais, wewe ukiongea wanasikiza. Sasa tunataka tuwaambie, wewe hautawaongelesha. Sisi ndio tutawaambia wale ambao wamekula mali ya umma wataitwa kwa majina na ile mali wamekula. Nasikia wengine wakisema ati wamenona sababu wamekula mandizi. Wewe ulikula mandizi na ni mashamba ya Ruaraka ulikula. Mashamba ya Wakenya, watoto wa shule ya Kenya ndio inakunonesha, sio mandizi. Ama si mulikuwa hii tu Kenya wakikula mashamba ya Ruaraka? Si mulikuwa hii Kenya wakiua watu wanatupa kwa mto Yala? Sasa walikuwa wanatupa watu kwa River Yala. Leo tunawaambia ile reli walikwamisha, zile barabara walikwamisha, ndizo William Ruto anaendesha zikamilike, ili Wakenya wote waweze kushiba na wanone kama nyinyi. Haiwezi kuwa ati nyinyi tu ndio mnaweza kunona. Wakenya wengine pia wanataka wapate nafasi za uchumi, wanone kama nyinyi. Kama ni mandizi mnakula, lakini mambo ya kuua Wakenya, mliua Wakenya, hiyo tuachie Mungu na wale wenye watachunguza, sababu hakuna Mkenya. And I want to say here, Your Excellency, no child, and I would have expected many of the civil society groupings that are speaking today, I would have expected that the issues they would be raising is the issues of femicide and the killing of young, innocent university students who are being murdered left, right, and center because they have been impregnated by political leaders. Then they are killed. Yet we do not hear any single civil society, even our women rights fighters and our human rights activists, even call for investigations. And I know, Your Excellency, a lot will be said. But if you think you can murder a single Kenyan and get away with it, please mark my words, you will not get away with the murder of innocent Kenyan girls. Even those who murdered Kenyans and dumped them in River Yala, you will not get away with it. Time will come. Na mkono wa sheria ni mrefu, usifikiri umejificha ama utajificha nyuma ya siasa. Wakati unakuja, Mheshimiwa Rais, wacha nikomee hapo, lakini hawa watu hao naomba tu Mheshimiwa Rais utuachie. Tutasukumana nao. Huyu Ledama na hii rungu yake atasukumana na wao. Kwa hivyo Mheshimiwa Ledama, endelea na kazi yako. Asante, Mungu awabariki.
Mheshimiwa Rais, kwa sababu ya masaa niruhusu.